Safari. Na hii safari ina hatima yake, ina mwisho wake. Na huu mwisho tukasema kwamba ni ile Yerusalemu mpya ambayo tuliahidiwa. Hizi ahadi zote ambazo tumepewa kwenye Biblia tutazipata wakati ambapo tutaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tukimalizia, kuna swali liliulizwa na mmoja wetu, na kama sijakosea alikuwa ni Robert. Akaulizaje kwamba wale ambao the Bible says whoever overcomes. Whoever overcomes, yule ambaye atashinda ndiye amepewa ahadi hizi zote. Na tukimalizia tukasema aje kwamba wakati tunapoongea juu ya washindi, lazima pia kuna wale watafanya nini? Watashindwa. Yes, you have been called. Yes, you have been saved. But this in itself being a journey, it means there are requirements. Lazima kuna mambo ambayo unafaa kutimiza. Unaposoma kitabu cha 2 Timothy, kifupi, watu wa media, 2 Timothy 3, 2 Timothy 2, verse 3. Watu wa media, naam. Endure hardships with us like a good soldier of Christ. Four, ebu enda 4 pia. Soldiers don't get tied up. No one serving as a soldier gets involved in civilian affairs. He wants to please his commanding officer. Hebu rudi kwa 3, maana tunaunganisha mambo mawili hapa. Endure hardship. Nataka tuelewane hivi. Kwa miezi miwili mitatu ambayo imepita, tulianza na Reverend akatufundisha kutoka kitabu cha Waefeso. He taught us from the book of Ephesians how and why we should put on the full armor of God. The Bible here is telling us about hardships, sufferings. Elder Dennis taught us about suffering, the same thing we are talking about. And I don't know whether you are following or whether you are joining the dots. Haya mambo yote ambayo tumefundishwa, maana kitabu hiki chatuambia aje, wewe uwe ni mtu wa kuvumilia mateso. Na imetuambia kwamba kama askari mzuri wa Yesu, wale ambao sisi wote ni wa jiji hili na sasa tumekuwa ni jiji. Bwana asifiwe. We are now a city. Kitu kimoja ambacho tunajua kiko hapa ni Lanet Barracks. Lanet Barracks. What do you find in barracks? Soldiers. Na hawa askari wanapata training. Na wacha niwaambie wale ambao wako karibu na hiyo area ya Lanet, tumewaona hao vijana wakati ambapo wanaingia kwenye hizo kambi, ile training ya wanajeshi si mchezo. Labda tuna wajeshi miongoni mwetu. Sisi tulipomaliza masomo, sisi tumepitia ile system ya zamani ya O level na A level. Tulipomaliza A level tulikuwa tunaenda NYS, National Youth Service. National Youth Service, the training you get there, they call it paramilitary. Paramilitary. Kwamba kile tu wanayouth hawafanyi NYS ni kwamba upewi bunduki, badala yake unapewa nini? Spade. Si mnaona wakati wanamachi wanashika nini? Spade. Lakini hii training nyingine yote it is military. Wakati ukiingia, sisi wavulana tulikuwa tunaenda Gilgil, wasichana walikuwa wanaenda Naivasha. Wewe umekuja unaingia ile kambi, umebeba boksi na nini na nini. Unapoingia tu kwa gate pale, unaambiwa vitu vyote ambavyo umebeba ni vya mkono wa left. Mkono wa right ni wa serikali, ni wa kumarch. From the gate.
Yaani hupewi training ya wanajeshi, hupewi muda hati ya kubebelezwa, hiyo hakuna. Hawa vijana ukiwaona mara nyingine utaona wamebeba post karibu inatoshana hii kama ile ya stima kubwa, wanabeba wanaenda mpaka Dodori, wanarudi, kuna mataya wanaendelea. Askari mnapoenda training, sisi tukiingia kama ni huku Elementaita, yule commanding officer, sergeant mko naye akisema muingie kwa maji mkiwa na uniform yote, huulizi swali. Kwa askari ni kwamba amri inapotokea lazima ufanye nini? Utimize. Na tunaambiwa shiriki katika mateso kama askari mwaminifu wa nani? Wa Kristo. Kwamba wakati ambapo tumefundishwa juu ya kuvaa, putting on the full armor of God, the helmet of salvation, hayo yote tulifundishwa hatutapitia, ni kwamba tunatayarishwa. Bwana asifiwe. We are being prepared for the last days which are upon us. Tunatayarishwa kwa siku za mwisho ambazo tayari zimeingia. Na ndio maana Roho wa Mungu akamuongoza mchungaji wetu akatueleza kwamba ni wa wakati wa kuvaa mavazi ya vita. Maana hata kama huelewi hivi ama kama ukubali, the fact remains, wewe ni nani? Ni askari. Wacha tufikirie juu ya askari. Why do we need soldiers anyway? Because we talked about the kingdom concept here. If Kenya is going to remain as a country, we must defend our borders. Is that true? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ufalme wa Mungu lazima una askari wake. Na askari anapopewa mafunzo si ya kuketi, ni kwenda kwa nini? Kwa vita. So whether it is clear to you or not, hata kama si wazi kwako kwa sasa, ujue kwamba wewe ni askari na askari lazima aingie kwa vita. Ndio maana enda huo mstari wa 4, pia katika Kiswahili, the same Timothy. Mwanajeshi vitani hujiepusha na shughuli ya maisha na shughuli za maisha ya kawaida ili aweze kumpendeza mkuu wa jeshi. Training hiyo unasikia ya NYS na wanajeshi, ni watu wengi walitoka. Na wacha nikuambie, barak hizo mnasikia, barak unaona inatoshana na jengo hili. Mko vijana kule karibu 80. Yule sergeant mko naye ako na karumu kama hapa kwa ofisi. Kawaida tulikuwa tunaamka saa 10 alfajiri. Na huyo utamsikia amesema up na hata rudia. By the time he says up, uamke, utandike kitanda, mnachukua kamba. Mmoja anashika yule mwisho na mwingine upande huu, vitanda vinakuwa laini. Mnachukua pilo laini, umeweka mashuka vizuri, halafu umefungua shuka kidogo, blanketi nayo ikue kwa laini. Hiyo tulikuwa tunaita dressing. And it is every morning. Yeye amesema up, na kitambo atoke pale nje hiyo saa 10, lazima uwe umevaa mavazi ya nini? Ya tulikuwa ya physical exercise, kama ni tracksuit. Mnahesabiwa pale. Kama sisi ilikuwa sasa pale Sinigilgil, tunakuja, ilikuwa inaitwa 5BX, 5 best exercises. Na mnaenda mkiba up, up, up hivyo. Saa 11 mnakimbia mpaka hapa Elementaita, halafu mnarudi. Na mkisharudi kuna ule wakati sasa wa kung'ata viatu. Viatu tulikuwa wacha tusiendelee sana, maana si maneno ya NYS, but I'm telling you about the training. When you see a soldier, mtu amefuzu, ati huyu ni askari, bwana si mchezo. Sisi kama askari wa Yesu, mwanajeshi vitani hujiepusha na shughuli za maisha ya kawaida. Wewe hapo ulipo ni askari wa Yesu. Wewe jiulize, je, training nimepata? Wakati ambapo tunaambiwa kuja kesha, hutaki. By the way, tulikuwa na kesha ya wanaume hapa siku ya kuamkia jana. And let me tell you, brethren, if you want breakthrough, tenga muda wako kwa Mungu. Tenga huo muda. Because that is the training. That is the training we are talking about. Kwamba mwanajeshi yeyote hajishughulishi na maisha ya kawaida. Kwa kweli hata askari mara nyingi, isipokuwa ni sasa mambo yamebadilika, wote walikuwa wanakaa wapi? Barracks. Maana unaweza kuhitajika wakati wowote, na hiyo ndio amri ya jeshi. Hata kama umepewa ruhusa kwenda kwako, kwamba ukihitajika commanding officer aseme ureport duty, ni mara hiyo hiyo, hakuna kukaa nyuma. Wana Israeli kwa mfano, Israeli mpaka wa leo lazima kila mtu aende training hiyo ya wanajeshi. Na hata kama wewe ni mwalimu, ni daktari, ni nani, you are attached to a certain commanding officer, kwamba ukihitajika kwa sababu ya vita. Si unajua Israeli imezungukwa na maadui. Ukihitajika hutaanza kusema ati oh, nina kazi ya nini. Una report kwa commanding officer na unashika bunduki unaenda wapi? Kwa vita. Yaani tunasema nini? Kwamba tujue hizi siku za mwisho, wakati ambapo vita vimechacha, ndivyo ambavyo ile training ulipata itaonesha kama wewe ulipata training sawasawa ama ulipita hivi hivi tu. Biblia ya Kiingereza inaongea juu ya nafikiria NIV inaongea juu ya a soldier does not get involved in civilian issues. Other versions of the Bible talk about the worldly issues. Kwamba wewe hapo ulipo ni mwanajeshi, jua kwamba hufai, kwamba wewe kama ni askari wa Yesu, ni kwamba kuna mambo ambayo lazima uyaache. No man warreth entangled himself with the affairs of this life, that he may please him who hath called him to be a soldier. Kwamba lazima uamue, especially hayo mambo ambayo tutaangalia kwa dakika ambazo zimesalia, kwamba umeelewa mimi ni mwanajeshi, lazima pia nifanye juhudi zozote za kumpendeza yule ambaye amekuita. Wewe commanding officer wako ni Yesu, na Yesu ndiye anakuambia kwamba mambo ya dunia, kuna mambo ambayo lazima uamue kwamba haya mambo ni ya kidunia, sina haja nayo. Wakati watu wanang'ang'ana na gospel ya prosperity, wakati watu wanang'ang'ana na mambo ya fashion, sisemi kuvalia ni vibaya, sisemi kuwa na property na mali ni baya, lakini lazima ujue wewe unaenenda safari gani, ili when we talk about entangling himself, neno zuri la Kikuyu ni kwĩka atĩa? Nĩ kwĩyohania. Atĩ okorwo wĩ mũthigari wa Jesu, ũtige kwĩyohania na maũndũ make ma thĩ ĩno. Kwa hivyo tuelewe hayo kwamba wakati Paulo anaambia Timotheo, endure suffering, it is a guarantee, like we were taught by our elder Dennis, kwamba lazima upate mateso. Ningetaka tutazame pamoja mtu mwingine ambaye ametajwa na hatutaendelea sana, ni mwanambio, eh? Because we have been given two people there, a soldier and a ebu, verse 5 please. Verse 5. Verse 5. Similarly, even one competes as an athlete. He does not receive the victor's crown unless he competes according to the rules. Sawa sawa na mwanambio. Mchungaji wetu ni mwanariadha.
Akina mama, Bwana asifiwe. Akina mama, Bwana asifiwe. Si mlikuwa naye kule Enkorika? Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa nayo kama wanaume. Na ilifika mahali tukamwambia sasa Reverend, unless uwe umetubukia ward kule PGH, tukitoka hapa tuende direct, wacha hiyo training ikomee hapo. Bwana asifiwe. Mwana riadha hata kile chakula wanakula chakula speciali. Si kwamba umepata nyama choma unaweka kwa mwili kilo 1. Soda unakunywa sijui kreti nusu. Lazima kuna ile discipline kwamba kama utashinda hizi bio, na ndio maana Paulo akimalizia akasema kwamba bio nimekimbia na nimeshinda. Na hii ni kukuambia aje kwamba hata hizi mbio tunakimbia zina sheria zake. Hawezi kushinda na kupata zawadi ya ushindi asipozitii sheria za michezo. Soja tumesema kuna training yake, kwa hivyo pia kuna sheria zake. Huyu ni mwanariadha. Kama utapokea hilo taji, ni kwamba lazima uwe na hiyo discipline, lazima ufuate zile sheria, lazima ukae na nidhamu ambayo inamstahiki mwanariadha. Tungekuwa na wakati tungeendelea na hayo, lakini pata hilo tu kwa kifupi kwamba uelewe hapo ulipo kama unapigania ufalme wa mbinguni, ama imekuwa kwamba kuna mtu mmoja alisema hivi that Christianity, at it is only in Christianity where soldiers shoot one another instead of shooting the enemy. It is only in Christianity where the soldiers shoot each other instead of shooting the enemy. Ni katika imani tu tunaokiri imani ya Kikristo ambapo wanajeshi badala ya kupigana na adui wanapigana wao wenyewe, wanamwacha adui kando. Itakuwaje tuseme kwamba sisi ni wanajeshi wa jeshi moja na siwezi kuongea na mwanajeshi mwenzangu? Sisi wa Kristo, najiita Mkristo na siwezi kumsalimia ndugu fulani. Ole wake akipata shida, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutangaza. Unamuona, unamuona. Huko ni kumpiga risasi askari mwenzako. Askari katika vita, wakati mmoja anapojeruhiwa, wanamshika. Simama tena, tuendelee na safari. Wala sio kwamba wakati ameanguka wewe lako ni kumkanyanga kabisa. Ana kidoda, wewe unachukua chumvi unampaka asikie uchungu zaidi. Sisi wanajeshi wa aina gani? Kwa hivyo jiulize hilo, kama hizi mbio umeachana na adui, na wakati adui anapoona unamsaidia katika kazi yake, si anafurahi? I think sometimes the devil is very happy because some of us who are calling themselves Christians are no longer in the service of the Lord, but what we, mambo yale tunafanya ni kama tunausaidia ufalme wa giza ambao inafaa tuwe tukipigana nao. Kwa hivyo kama askari mwenzako ameanguka, muinue, mwambie safari tutafanya nini? Tutaendelea nayo. Si kwamba dada ndoa yake imesabaratika, unaanza kumsengenya, unaanza kumsema yeye hawezi kudumisha ndoa, tulisema ako hivi ako vile. Wewe hujavaa hicho kiatu, hujui anayopitia. Mtu amepoteza kazi, unaanza kusema yeye tutaona sasa hivyo alikuwa anavalia na maringo na nini na nini. Wewe askari sasa umeanza kumpiga askari badala ya kwenda kumwambia ndugu, haya mambo hutoke. Mfano huu wakati wa corona mambo yamekuja mengi. Huu si wakati wa kusherehekea wale ambao wamepata matatizo. Bwana asifiwe. Na nikikukanyanga vidole sitaomba msamaha.
Bwana asifiwe. Maana wewe ni askari, tumeitwa na commanding officer anasema kwamba askari, saidia askari mwenzako, akianguka muinue, mnyanyue, tuendelee na safari. Tutatazama hii sehemu kwa jinsi hii kwamba wakati tunapoangalia nyakati za mwisho tutalipatia jambo hili mtazamo miwili. Mwanzo ni mambo ambayo yatadhihirika hapa duniani kabla ya wakati wenyewe kuingia. Na kwa hivyo pasipo kupoteza wakati, ningetaka tutazame kwa pamoja kitabu cha Mathayo, Matthew 24. Nimepewa dakika 25 na karibu, lakini tutasema hili hata kama ni Matthew 24 from verse 6, 6, 7 there. Ningetaka tuangalie Mathayo 6, samani 24 kuanzia pale mstari wa 6. Mstari wa 6. Na kama sasa unaandika, haya ndio mambo ambayo yatadhihirika katika nyakati za mwisho. Wale ambao wana Biblia ya NIV hata imeandikwa vizuri, Signs of the End of Age. Na tukianza pale 6, you will hear wars and rumors of war. Kwa hivyo kama unaandika mambo ambayo yatadhihirika ni masuala ya vita. Vita na uvumi kuhusu vita. Wars, you hear of wars and rumors of war. Nafikiria kama umekuwa ukitazama runinga kwa sasa, utaona kwamba masuala ya vita na uvumi kuhusu vita lipo. Tazama kwa mfano mataifa majirani zetu, sio Sudan, na tunawaombea kwamba waweze kupata amani. Ukiangalia kwa mfano nchi ambazo zimekuwa na vita kila wakati kama Middle East, kila wakati unasikia wako na nini? Wako na vita. Ukisoma mstari wa, kama unaandika, kwa hivyo the first point there is wars and rumors of war. Read verse 5. Verse 5, tutaenda bio bio. For many will come in my name, claiming that I am Christ, and will deceive many. So the second point that you can note there is the issue of false Christ. Yaani watu watatokea na kusema kwamba mimi ni Kristo. Jambo jingine utapata katika mstari wa 7. Nations will rise against nations, kingdoms against kingdoms. There will be famines, earthquakes in various places. Hapo kuna point kadhaa kwamba utasikia mataifa wameanza kuamkiana, wanapigana, falme zinapigana, masuala ya njaa. Hapo kuna point kama tatu hivi. There will be famines and earthquakes in various places. The issue of nations rising against nations, kingdoms against kingdoms, famines and earthquakes. Haya yote najua tumekuwa tukitazama runinga, ni mambo ambayo yamedhihirika. Verse 10, verse 10 please. At that time, many, many will turn away from faith and betray and hate each other. Hapo pia kuna point kama mbili kwamba watu watageuka kutoka kwa imani na wengine watasaliti na kuchukia kila mmoja. Na ni hilo hilo tulikuwa tukisema.
Wajua, if Christ said that he'll be false Christ, Yesu wa uongo, na ningetaka unielewe vizuri hapa. Huenda mtu asije hapa akakwambia mimi ni Kristo. Bwana asifiwe. Lakini ikawa yule mtu kwa njia ya udanganyifu anakutoa kwa njia ya imani. Nasema hivi kwa sababu najua kwenye runinga tumeona watu ambao wanadai kufanya ile miujiza. Bwana asifiwe. Na ile miujiza imepangwa. Kuna kitabu kimoja niliona kwa mtandao kimeandikwa na mtu mmoja aliyekuwa ameingizwa katika cult. Na kitabu chenyewe anakiita Church Mafia. Mafia ni kundi haramu ambalo ni wakora ambao wanatoka nchi ya Italia. It's called Church Mafia. And he was saying that the trade of human organs is there in churches. Biashara ya watu kufanya biashara na viungo vya binadamu. Na hivi viungo wanasema ati vinatumiwa katika ushirikina na uchawi, ili baadhi ya watu ambao wanajiita ni wahubiri wanafanya miujiza na nguvu zingine, lakini ukweli ni kwamba ile si miujiza ya kweli. Hata hapa nchini kwetu hatujaona watu ambao walikuwa wanalipwa. Mtu anaingia na wheelchair, Bwana asifiwe, ama anakuja na crutches, lakini ukweli ni kwamba amepewa pesa aje akiri kwamba amepona. Na kwa njia hii watu wengi wametoka kwenye imani. Ndio unaenda jengo ambalo linaitwa kanisa, lakini umetoa macho yako kwenye msalaba, umeanza kumwabudu mtu. Bwana asifiwe. So when we say that many will turn away from faith, ni kwamba wengine sasa wanaanza kufanya mambo ambayo kabisa hayawani ama hayalingani na jinsi ambavyo Yesu alikuwa ametueleza kwamba yeye ndiye njia. Hatujawahi kupata hata mtu mwingine anajiita Jehova fulani fulani. Many will turn away from faith and betray and hate each other. Sijui kama haya mambo tunasoma tu ama hayako miongoni mwetu. Mtu ni jirani lakini hata kuamkuana hamwezi kuamkuana. Wacha jirani, wacha muumini mwenzako. Hata ndani ya familia unapata kwamba kuna watu hawasemezani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hii dunia unafikiria hutakwazwa, utakwazwa. Maana uko hapa duniani na una deal na human beings, and no human being is perfect. But sisi tumeambiwa sisi ni mwangaza. So even in that family where there is that dispute, ati watu hawawezi kusemezana. Watu wamezaliwa na mama mmoja, wametoka tumbo moja, lakini hawawezi kusemezana. Jiulize, kwa nini kuna mauaji mengi sana katika familia? Mungu ni upendo. Kwa hiyo wakati ambapo tunasikia kila wakati ni mauaji, kusaliti na kuchukiana. That bitterness. Bitterness nyingine inatokana na mambo ya kilimwengu. Maana ndugu, wewe umebarikiwa, umeenda, si sasa tuko msimu wa Krismasi, umeenda nyumbani, umebarikiwa, umebebea mzazi nini, unakuta mwingine sasa kwa sababu umekuja na dress nzuri, umevalia vizuri, labda umeleta carton kubwa kuliko yeye, hataongea na wewe, na ni ndugu mmoja, na umeenda kuona mzazi. So hatred, 10, hebu tupe mstari wa 11. 11.
And many false prophets will appear and deceive many. Kwa hivyo point nyingine pale, the emergence of false prophets. Manabii wa uongo. Manabii wa uongo na walimu wa uongo wako. Unaambiwa badala ya ulete mambo yako kwa madhabahu, mama anakuambia unajuaje? Kuna mama fulani huko Morogi anaombea watu. Hicho kitabu kilikuwa kinanifurahisha kwa sababu kilikuwa kinasema ati baadhi ya hawa unasikia ni manabii wa uongo. Kuna njia ambayo wanaweza kupata maneno yako, na si ati ni speciali. Anakuwa kuna watu mle miongoni mwetu, anakuuliza wewe unaitwa nani? Nini nini, anajua umetoka wapi na unamwambia jina basi. Sasa mimi kama tulikuwa tumepanga, wacha nitumie ama chairman, tulikuwa tumepanga na yeye na ako miongoni mwenu, umempatia jina lako na mahali unatoka. Sasa mimi nikija na sija kuona, nasimama hapa nasema Jane Jerry, umetoka mahali, kuja hapa. Unashindwa huyu amejuaje? Bwana asifiwe. Tashukuru Mungu kwa sababu maneno kama hayo hayapo hapa. Lakini usiende ati mahali, na ndio maana tunasema, mimi hata nimeambia watoto wangu, hata wakati wanapoenenda huko ati kuna mtu amekuja kuwaombea, wasiruhusu kila mtu kumwekelea mikono. Bwana asifiwe. Because there are so many false prophets. Utasikia akisema oh, hili litatokea, na mambo mengine kama vile tumekwisha sema yamepangwa, ni kuhadaa watu. False prophets wako. Verse 12. Verse 12, please. Because of the increase of wickedness, the love of many, the love of most will grow cold. Wickedness ni uovu tu. Wickedness ni uovu tu. Ule uovu wa kawaida, kwamba watu ni kama siku hizi hawataki kufanya mambo ambayo kuna kitu tunaita virtues. Virtues, and the opposite is vice. Virtues ni yale mambo jamii inapendekeza kila mtu awe nayo. Virtues. Maadili, mitugo mirũngĩrĩru. Virtues. For example, kama diligence, kufanya kazi kwa nguvu, honesty, moral uprightness. Yani mundu mũrũngĩrĩru nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra ti kĩgũta, nĩ mũndũ mĩthiĩre yake ĩ mĩega. Yani tunasema hii wickedness ni kwamba badala ya watu sasa washikilie mambo ambayo tumefunzwa kutoka tukiwa wadogo kwamba hivi ndivyo mtu anastahili kuwa, sasa ni kama ile mienendo ya uovu ndio imeongezeka. Na unajua wakati mwingine unaweza kuuliza hii wickedness, unasema mimi si wicked. Tumeingia msimu wa Krismasi, nashukuru Mungu kwa sababu kuna wale watoto wa Tumaini Home watakuja hapa, wale watoto walemavu. Na tunakumbushana tena kwamba kama unazo nguo tayarisha mzuri ambazo hutumii. Ukipata pakiti ya unga, mchele, watakuja hapa tarehe 19. Nimesema hivyo kwa nini? Wewe una chakula cha kutosha, hata wardrobe unaingia. Watu wengine wanapata stress asubuhi kwa sababu akiingia kwa wardrobe hajui avalie nini. Bwana asifiwe. Na hizo hizo nguo ukipatia mtu mwingine zile ambazo hutumii atafurahia sana. So the moment you are keeping more than you need, Is that not wickedness? When we have disabled people, we have those families. This is a Christmas, it's a time of giving. Wakati unapopika kuku na nini, ni vizuri furahia kile Mungu amefanya nini, amekupatia. Lakini pia nyoosha mkono, bariki mtu mwingine. Isiwe kwamba ni kwamba unapika hata uko na familia ndogo, unapika chakula kingi, mwishowe unakitupa. Na kama ungegawa sehemu yake, ukambariki mtoto kama huyo, ni yatima, ni mlemavu. Wakati mtoto yule hakika anafurahia akitumia ile mali ama yale mavazi, amini usiamini, kwenye rekodi ya Mungu anasema, nilikuja kwako nikiwa uchi, ukanivisha. Nilikuja nikiwa na njaa, ukanipatia nini? Chakula. Bwana asifiwe. Wacha tuwe tofauti na dunia. Wacha tuwe na tofauti na nini? Na dunia. Ndio tunasema charity begins at home. We are not saying that you deny yourself or your children and family everything. Hatutirauga ati, hatusemi kwamba hata usiotayarishie Christmas, tayarisha mzuri. Lakini jiweke mzigo wa watu wengine. Hata huko mahali unakaa, lazima labda hata kuna mtu amezeeka ambaye hata hajui atakula kitu gani. Je, ndio kusema hata katika kanisa hili sote tunatoshana? Bwana asifiwe. Na tunaambiwa leteni zaka na sadaka ndani ya nyumba yangu ili kusikosekane nini? Mkate. Huo mkate si ati ni wa mchungaji. Ni kwa sababu kuna jamii, kuna watu ambao wanatunzwa kutoka nyumba ya Mungu. Kwa hivyo sisi tuwe watu ambao ni tofauti. Na when we say the love of most will grow cold, ni kwamba hujali ati ndugu yako alikufanyia hivi na unasikia kwamba hata hawana Krismasi. Yesu alituambia aje? Hata kwa adui yako mtende mema, na kumtenda hivyo ni kama unaweka makaa ya moto juu ya kichwa chake, wacha aungue. Unaenda huko kwa ndugu yangu namwambia nimekuja na nilikuwa nimekuja kuangalia madha, lakini pia hapa kuna katon kidogo, wacha hata watoto wafurahie. Hata tupa, atajifanya tu saa hiyo. Bwana asifiwe. Let us our love not grow cold. Verse 13. Verse 13, please, tukimalizia. But he who stands firm will be saved. Which is that passage that the gospel be preached. Endelea. Will be preached in all. Yes, and this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Muhimu sana. Wajua teknolojia sasa, teknolojia ina mazuri yake na mabaya yake. Kwamba wakati ambapo utasikia kwamba habari za ufalme, na nitasisitiza tena, watch this word, kingdom. Kingdom. You know, when Jesus came, wakati Yesu alikuja, hata Waisraeli hawakumuelewa sawa sawa. Kwa sababu mimi nafikiria kwamba kwa sababu aliitwa mwana wa Daudi, labda Wanaisraeli wengine walikuwa wanafikiria kwamba sasa umefika wa hawa wa Roma kufurushwa, sasa tuanze ufalme wa nani? Ufalme wa hapa duniani. Lakini ufalme ambao Yesu alikuwa anazungumzia ni ufalme wa mbinguni, ambao tutakuja kuangalia huu ufalme unafanana namna gani. Inasema nini? And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to the nations, and then the end will come. The moment now we are using technology, for example, you have no excuse whatsoever not to have a Bible with you all the time. Ndio tunasema hizi Biblia za simu zina hivi na vile, lakini pia ni rahisi kubeba Biblia mahala popote unaenda, siko kwa simu. Na kama internet na technology iko dunia nzima, ni kwamba wakati ambapo ufalme ama habari za ufalme zitafika katika pande zote za dunia, tutajua kwamba ufalme wa Yesu umekaribia. Kwa hivyo Mungu awabariki sana.